Habari mtazamaji wa IBN TV Africa na karibu katika kipindi chetu cha utandawazi. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa utakuwa nami Mujahid Rashid, lakini na mgeni wangu ni Sheikh Abdulrazak Amiri akitokea katika chuo cha ABC mjini Arusha. Karibu tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu studio kwa mara nyingine tena. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala zima la utandawazi na uchumi, au utandawazi namna gani unaweza kucontribute swala zima la uchumi au kuchangia swala zima la uchumi, kwa maana tulikuwa tunazungumzia utandawazi wa kiuchumi. Lakini kulikuwa na swala ambalo pia lilionekana kwamba ni la muhimu, ilikuwa hatujalimalizia kabla hatujaanza kipengele kipi ambacho tutakizungumza leo kuhusiana na utamaduni na kuhusiana na utandawazi na utamaduni. Kipengele ambacho niliona kwamba ni cha msingi katika kipindi kilichopita ili tuweze kukimalizia kidogo ni swala zima la mikopo na misaada, namna ambavyo utandawazi au labda taasisi za kifedha ambazo tulizungumza kama labda World Bank zinavyoweza kutoa mikopo na misaada katika nchi labda zinazoendelea. Pengine wao mikopo yao na misaada yao inalenga vipi hasa?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kwanza kabisa suala zima la mikopo na mara nyingine tuseme misaada pia kwa kutoka katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea kwenda kwa nchi za ulimwengu wa tatu ambazo asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wanaishi katika nchi hizo, huwa si mikopo yenye afya kwa uchumi wa nchi hizo, bali huwa ni kitanzi cha kuwafanya wawe ni watumwa zaidi. Utaona kwamba kama vile wanavyosema wenyewe wabepari kwamba no free lunch in capitalist world, hakuna kualikwa chakula cha bure katika ulimwengu wa kibepari. Kwa hivyo hakuna msaada wa bure wala hakuna mkopo wenye maslahi na yule anayepewa.
Naam.
Nikupe mfano tu wa tabia ya mikopo ya nchi za mikopo ya kibepari hasa katika nchi zetu, kwa sababu pengine mwananchi wa kawaida anapoambiwa na mwanasiasa tunatapewa mkopo, anaona kwamba tumepata nafuu. Tutizame tu pindi palipoibuka haya makampuni na mashirika madogo madogo ambayo yanatoa mikopo, imewezaje kumsaidia mtu mnyonge? Mtu anapoanzisha taasisi yake au shirika lake la kutoa mikopo, huwa anafanya biashara, anataka agaie capital, yani rasilimali, watu wamfanyie kazi, wamletee faida. Huo ndio ukweli. Na utaona mtu maskini kwa sababu pengine hajawahi kushika fedha kubwa, anaona kwenda kupewa milioni 5 ni hela nyingi sana, anaweza kufanya mambo makubwa. Kisha anaposhindwa kurudisha pamoja na riba, makochi yake huchukuliwa, TV yake huchukuliwa, nyumba hupigwa mnada. Hivyo hivyo ndivyo inavyo apply kimataifa. Tofauti tu ni kwamba hawezi kuiuza nchi yenu kwamba mmeshindwa kulipa, lakini watachukua rasilimali zenu, kile mlichokuwa nacho kitachukuliwa. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida katika nchi zinazoendelea, ili afahamu athari za mkopo wa World Bank, IMF na mashirika mengine au nchi kubwa kubwa, atizame ndugu zake, jamaa zake, marafiki zake ambao nyumba zao zimepigwa mnada kwa sababu ya mikopo. Aelewe kwamba kama maskini anakopeshwa na maskini mwenzake mwenye nafuu kidogo, kisha anaposhindwa kulipa ule mkopo na riba, ananyang'anywa makochi, ananyang'anywa TV, ananyang'anywa friji na pengine nyumba ikapigwa mnada. Tujue nchi inapochelewa kulipa riba inakuwa, na tunaposhindwa kulipa mara nyingine tunapokonywa rasilimali tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tuelewe katika sura kama hiyo. Kwa hivyo si afya kwetu. Lakini kuna trick nyingi zinafanyika. Dokta mmoja anaitwa Dr. Mrema, nilibahatika kuwa mwanafunzi wake. Yeye alikuwa ni mhadhiri Marekani katika university kiasi miaka 30. Research yake ya PhD Alipofanya katika mambo ya mikopo inayotolewa kwa nchi zinazoendelea na misaada inayotolewa. Anasema aliprove kwa sababu katika research wanasema iache research iseme yenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo si wewe unayosema, ni research inazungumza yenyewe. Research yake, zile findings zilionyesha kwamba katika kila dola 3 inayotolewa kwa nchi zinazoendelea, dola 2 hurudi kwao, lakini tunaendelea kubaki tunadaiwa 3. Yani zile 2 zinarudi, kisha tunaendelea na deni la 3.
Tatu.
Kwa hiyo jumla tutalipa 5 mbali na riba. Zile cash ni 5 tutalipa, alafu kuna riba. Findings za research zake ya PhD zilionyesha namna hiyo. Kwa hivyo kuna namna nyingi sana, kwa sababu unapopewa ina maana kwamba umepewa, umefadhiliwa. Na mdomo wa kula una haya, kwa maana kwamba sasa kwanza watakuwa wamecreate loyalty, utii, kwa maana kwamba sasa wewe unayowategemea na wanakudai utawasikiliza.
Ndio.
Na viongozi wetu ni lile la uzalendo tunalolisema kwamba kwa kuwa kiongozi hana uzalendo, hasa katika nchi zilizoendelea, yuko tayari kugaranti rasilimali za watu wake kwa nchi zinazoendelea. Mara nyingine hata pale inapotokea kwamba ameahidiwa tu kulindwa, inatosha yeye kurahisisha rasilimali kuchukuliwa. Utaona nchi kama Saudia mfano wake.
Ni kweli.
Saudia kuna kampuni kubwa ya gesi na mafuta ya miaka mingi. Tangu mwaka 1930 ilianza kuitwa Aramco, lakini kabla ya hapo ilikuwa inaitwa California sijui nini. Hii ni kampuni kubwa ambayo sasa hivi inaelekea kufilisika na wanaanza kuuza hisa ili kustimulate ile production yake. Hii ni kampuni baina ya Marekani na Wasaudia ya mafuta na gesi. Kwa hivyo utaona kiongozi yuko rahisi kurahisisha mambo hayo kwa sababu pengine kaahidiwa ulinzi na usalama wake, utawala wake utakuwa madhubuti. Sasa tunachoweza kusema ni kwamba wakikuletea wewe kwa mfano mkopo kwa ajili ya kujenga barabara, wanakueleza tuna wataalamu watakaojenga vizuri. Mara nyingine mkopo ule unakuja kwa sura ya kufanya ile huduma ya barabara, lakini unatajwa kama fedha kiasi fulani. Wataalamu wao mishahara anaipanga si wewe uliopewa, kwamba wanalipwa kiasi gani, sisi huko tunawalipa hivi, kwa hiyo walipwe hivi. Magari yale yatakayoshughulika yanunuliwe kiwanda gani. Kwa hivyo utaona conditions zinazowekwa katika ile mikopo zinarejesha zile dola 2 katika 3 kwao. Sisi tunabakiwa na hiyo moja na tunadaiwa 3 mbali na ile riba. Kwa hivyo mikopo kwa hakika haiko kwa ajili ya kumsaidia mtu wa ulimwengu wa chini au maskini. Na nakusudia mikopo ya riba kwa sababu Uislamu una kitu kinachoitwa al-qardhul hasana, mikopo mizuri.
No.
Na mkopo mzuri ni ule ambao unalenga kumnyanyua yule maskini. Mara nyingi hutoa mfano mimi ya namna ambayo tunaweza tukaelewa mikopo hiyo.
No.
Ni sawasawa na mama zetu mathalan, katika hasa mwezi wa Ramadhani wanapopika uji, huwa wanakamua malimao au ndimu kutia katika uji. Lakini akishakamua lile akatia katika uji, huwa shughuli haijaishia pale pale, huongeza maji kidogo tena.
Ndio.
Nini? Kwa sababu anataka kuli exploit zaidi. Akalikamua tena kidogo nini, kisha akamwaga yale maji. Ina maana kwamba maskini anapopewa kidogo ni ili tu na kile kilichobaki pia kichukuliwe. Unapoongeza maji katika limao, si kwamba unalipenda limao unataka kulirudishia maji lilokosa.
Haiwezekani.
Ni kule kuamini kwamba bado una nafasi ya kuli exploit, kulinyonya kile kilichobaki.
Ndio.
Kwa hivyo unatia maji kidogo, ndo mkopo huo. Kisha ukitoa yale maji unatoka na kile kidogo kingine kilichobaki. Kwa hivyo nchi zetu hazisaidiwi, japo dhahiri ni kusaidiwa. Lengo ni kwamba uendelee kuzalisha ili unyonywe zaidi. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na ndio utaona kuna mtaalamu mmoja wa mambo ya food security, usalama wa chakula, na ni researcher. Yani kuna wataalamu ambao kazi zao ni kufanya research tu. Anaitwa Jenny Clover. Mtaalamu huyu anasema kwamba poverty is a political creation.
Okay.
Umaskini ni zao la kisiasa. Sasa namna ya kutatua umaskini inahitajia political solution.
Kwa hivyo hawa wamekaa waka create kuhakikisha kwamba, na ndio utaona hata uchumi wa kibepari ukoje, wana create demand ili waweze kuuza ile bidhaa.
Ni kweli. Kuuza.
Sasa kama hakuna demand, hakuna mahitaji, yatakuwa hakuna.
Kweli.
Sasa utaona mara nyingine watu kwa nchi zilizoendelea yuko tayari hata kuangamiza nafaka au vyakula ili ku create demand. Wakisha create ile demand, sio kuwasaidia maskini. Marekani ina historia ya kumwaga ngano baharini, chakula kizuri kizuri kabisa. Kwa sababu gani? Imezidi na soko limeshuka. Sasa badili ya kuwasaidia watu maskini, ukiwasaidia watakuwa hawakuhitaji, na wewe unahitajia wakuhitajie.
Ni kweli.
Kwa hivyo una create demand ili uweze kuuza vitu vyako kwa bei unayotaka. Naam.
Naam. Shekhe, tunagusa kidogo kuhusiana swala hilo la mikopo. Kama ambavyo umezungumza awali kwamba takriban 90% ya wakazi wa Afrika ni Waislamu, na sisi ndio tunapokea ile mikopo, na mikopo hii inakuwa na riba kubwa au hata kama ikiwa ni riba ndogo.
Naam.
Lakini nikiangalia pia mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu ni kwamba inakatazwa kupokea riba, na sisi tuko tumeingizwa katika mfumo wa lazima tukikopeshwa turudishe riba. Sasa sijui hapa sisi tutakuwa tunaishi vipi, kwa sababu na pengine hatutokuwa na uwezo wa kumiliki taasisi za kifedha sisi wenyewe kwamba tukopeshane bila kuwa na riba ili tuendane na maamrisho yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ili soko lote la mikopo linakuwa limeshikwa na watu wa magharibi, na wanajua kabisa kwamba wanatuletea mikopo yenye riba ambayo wanajua kabisa kwamba sisi tuko kinyume na riba, lakini bado wanatuwekea vitu kama hivi. Unadhani tufanyaje ili tuweze kuondokana na hali hii?
Naam. Kwanza ili kuweka sawa ni kwamba nimesema ulimwengu wa tatu, asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu ni wakazi wa ulimwengu wa tatu.
Naam. Naam. Naam, naam. Sawa, asante.
Kwa hivyo tunazungumzia Asia, tunazungumzia Afrika, tunazungumzia hizi nchi zinazoitwa kwamba yani wanasema LDCs.
Zinazoendelea. Naam.
Kwa hivyo asilimia 90 au zaidi ya 90 ya Waislamu ni wakazi wa nchi hizi za ulimwengu wa tatu.
Wa nchi hizo. Naam.
Kwa hivyo wanaingia katika hali hii ya kunyonywa, kunyongeshwa na uchumi wao kupokonywa na kuporwa.
Naam.
Hile niliko wazi, na tutakuja kuona sisi katika utandawazi wa kijeshi utaona vitu gani vinavyotokea hasa katika maeneo hayo. Sasa ili mradi ni kwamba uchumi ulioshika hatamu duniani ni uchumi huu wa soko, uchumi wa kibepari, tunasema liberal economy, wa kiliberali, na una athari kubwa sana hata kwa nchi zilizokuwa na ushawishi mkubwa wa kisoshalisti, kwa mfano Urusi na hata China. China ina mabepari sasa, kuna watu ni wazito mabepari wa Kichina. Uchumi huu uti wa mgongo wake ni riba, na utaona taasisi za kifedha kama mabenki, ukiondosha riba zitakolapsi kwa sababu zimejengwa katika uchumi wa namna hiyo.
Ndio.
Changamoto zipo, si kwamba hatuwezi, tunaweza. Na neno kwamba hatuwezi halikubaliki katika Uislamu.
Naam.
Uwezekano wa kufanya mabadiliko upo, na natarajia pengine katika mtiririko wa mazungumzo yetu tutafikia mahali tuseme haya sasa, yote haya tuliyozungumza sawa, nini Uislamu unasema, tutaweza kujikomboa vipi na hali halisi iliyokuwepo?
Yes. Naam. Sawa.
Cha kwanza ni kufahamu shina la tatizo. Chimbuko la tatizo ni mfumo wa uchumi wa kibepari.
Naam.
Si afya kwa jamii, ni madhara kwa jamii zaidi. Hauongezi utajiri wa watu, unaongeza umaskini wa watu. Mfano tulidokeza katika kipindi kilichopita juu ya malengo ya kimataifa. Dunia leo hii ina malengo ya kimataifa ambayo nchi zetu hukaa zikakubaliana, huitwa kwamba zimekubaliana, lakini ukweli ni kwamba wanakwenda kusomewa, tumepanga hivi. Miaka 15 16 iliyopita nchi zaidi ya 180, kiasi 189 zilikaa zikajadiliana kuhusu malengo ya kimataifa, tunakwenda wapi? Pakatengenezwa malengo 8 yaliitwa malengo ya Millennium Development Goals, kwamba miaka 15 dunia ihakikishe Kwamba imetimiza haya malengo. Deadline yake ni mwaka 2015, mwaka jana. Ni kwamba kila nchi inapewa ajenda. Kwa mfano, ajenda ya kwanza ilikuwa to eradicate poverty and hunger.
Naam. Kutokomeza.
Kuondosha, kutokomeza, kupunguza hakika hasa umaskini na njaa. Na kuna umaskini na kuna njaa.
Njaa.
Kuvipunguza hivi. Na yakaendelea mpaka masala ya Sustainable Development Goals, yakaendelea mpaka kufikia kuzungumzia masala ya gender equality, masala ya education, masala ya nini ya nini ya nini, mengi yakazungumzwa, malengo 8. Watu sasa wamekaa, dunia imekaa, deadline imefika miaka 15. Swali ni kwamba umaskini umeondoshwa au umezidi?
Au umepunguzwa kwa kiasi gani?
Ukweli ni kwamba kuna takwimu nyingine za uongo zinazoonyesha kwamba, kwa sababu kila nchi inapokwenda katika vikao hivi vya kimataifa inajaribu kuonesha imefanya nini kuhakikisha imetekeleza malengo ya millennium.
Sawa.
Na nakupa mfano, japokuwa hatujafika katika utamaduni, katika elimu, kwamba moja katika malengo 8 ya millennium ni elimu, kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda shule.
Naam.
Sasa mara nyingi hamu yetu ni kuhakikisha tumewasukuma wameingia shule, kisha tunapeleka taarifa kwamba asilimia kadhaa. Kwa mfano kisiasa, masala ya gender equality ni moja katika malengo ya millennium. Kuhakikisha tumepeleka wanawake wangapi bungeni, wanawake wangapi wamefikia katika mabaraza ya wawakilishi katika ku make decision, kutoa maamuzi.
Naam.
Kwa hivyo wewe unapeleka takwimu za kuonyesha sisi tumefanikiwa katika malengo ya millennium kwa kiasi hiki. Tumeweza kuondosha vifo vya watoto wadogo chini ya miaka 5 kwa kiwango hichi. Lakini reality ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo utaona suala la kuondosha na kupunguza umaskini ni changamoto. Na sasa hivi tumekuja katika malengo mengine 15, miaka 15 ijayo, malengo 17 yanaitwa Sustainable Development Goals. Umaskini uko pale pale na lengo liko pale pale, na tunaimbishwa wimbo wa kimataifa miaka 15 ijayo tutakuwa tuko vile vile tunaishi kwa matumaini tu kwamba utaondoka umaskini. Tatizo si mipango, tatizo ni utekelezaji, tatizo ni nia ya nchi zilizoendelea. Kweli wana nia za kuondosha umaskini? Hawana nia. Mfumo unaofuata hauwezi kamwe kuondosha umaskini, bali kitakachofanyika ni kuongeza umaskini zaidi.
No.
Naam.
Asante sana Shekhe, nadhani hapo hicho ilikuwa kama ni kiporo ambacho nilitamani ukimalizie kutokana na kipindi chetu kilichopita, kilichotangulia, lakini hasa katika kipindi chetu hiki ni kwamba tutakuwa tunazungumzia sasa utandawazi na utamaduni.
Naam.
Hapa tulikuwa tumemaliza kipengele cha utandawazi wa kiuchumi.
Naam.
Na sasa tutaingia kipengele kingine ambacho ni utandawazi na utamaduni. Labda tunavyozungumza utandawazi na utamaduni tunamaanisha nini hasa, kabla hatujaenda kuangalia uhusiano wa utamaduni na uchumi?
Naam.
Naam.
Kwanza tuelewe maana ya utamaduni.
Naam.
Utamaduni unaweza ukaelezwa kwa maana nyingi sana, lakini kwa mukhtasari tu ni mila na desturi za watu. Mila na desturi zinaonekana katika nini? Zinaonekana katika lugha yao, zinaonekana katika mavazi yao, zinaonekana katika vyakula vyao, zinaonekana katika elimu yao inatolewa vipi, inatokana na mahusiano yao, zile heshima baina yao, muundo wa familia yao. Na utaona katika hili uloliibua la utandawazi wa kitamaduni, utaona lina mapana na marefu, kwa sababu hasa liko linaingiza vitu kama elimu ndani yake, na hili lina athari kubwa sana za kiutandawazi pale lugha inapoathirika, inapokuwepo na lugha ya kimataifa, pale mavazi, mtu anapovaa vazi fulani ambayo kimataifa kavaa la kiheshima sana, anapokuonekana na haiba avae vipi.
Naam. Naam. Naam.
Vyakula, utaona namna ambapo vyakula sasa vya kimataifa vina soko la kimataifa, vina mvuto kwa walimwengu. Elimu ambapo inakuwa sasa ina sura ya kimataifa, inatambulika, umegraduate wewe nini degree yako ya kwanza ya pili, namna ambavyo kimataifa inakubalika kwa sababu imemiti vigezo vya kimataifa. Kwa hivyo utaona kwamba suala zima la utamaduni lina medani pana zaidi.
Katika kujadili utandawazi na athari zake zinaweza zikaonekana zaidi.
Mm.
Mavazi au tuseme masala hata ya mashindano mbalimbali unayoona ya mrembo, aapie vipi kimataifa, awe na vigezo gani?
Naam. Mm.
Kwa hivyo ile dhana ya beauty, uzuri unapimwa kwa kigezo gani? Tuna lazima tutekeleze vile viwango ili kuhakikisha kwamba tuna meet demand za kimataifa. Sasa watu hudhani tu kwamba ni mashindano tu na yamekwenda yamekwisha, lakini kuna repercussion gani ya kitamaduni panapokuwa na uimbaji? Sisi katika suala la nyimbo Kiislamu tuna hukumu zake, mziki tuna hukumu zake, lakini tuzungumze sasa katika miwani hii tunayotizama, uimbaji una mahadhi gani ya Kiafrika mathalan, ya kieneo mathalan.
Naam. Mm.
Tumetoka sasa hivi katika nyimbo ambazo labda ni nyimbo zenye hadhi ya Kiafrika zinakuwa naam.
Mm. Utamaduni wa Afrika.
Na anapokuwa ametengenezwa kijana ambaye ni mwimbaji maarufu akawa ni role model kwa vijana wengine, kuna repercussion gani katika maisha yao wale vijana?
Naam. Mm.
Wanapenda waapie vipi? Na kwa nini yule kijana anakuwa promoted zaidi katika mambo yake na anakuwa tajiri ili awe role model zaidi kwa wengine, ili kuchange style fulani za kizazi kinachokuwa katika maisha yao.
Mm.
Kwa hivyo suala la utandawazi wa kitamaduni ni pana sana, pana sana, ambalo linahitajia kuchukuliwa kipengele hadi kipengele.
Naam.
Naam.
Naam. Shekhe, umenikumbusha vitu vingi vya msingi wakati huo unajaribu kuzungumzia swala zima la kitamaduni au utandawazi wa kitamaduni. Ni kweli tunaona kwamba moja katika kazi kubwa za utandawazi ni kueneza utamaduni wa mahali fulani kuelekea mahali pengine, lakini lengo kubwa hasa ni kuangalia hawa ambao tunawaita mabepari, wao kuhakikisha kwamba wanajaribu kuchukua utamaduni wao na kuambukiza kwenye utamaduni ambao labda sisi tumekuwa tukiishi nao, na nadhani kuna ile hali ya kuona kwamba utamaduni wetu umekuwa ni wa chini na hauna thamani juu ya utamaduni wa wale wenzetu, kama ambavyo leo hii pengine kama kuna mwimbaji labda wa Kimarekani ameimba, pengine kwa bahati mbaya siku ameenda kuimba labda kwenye hall fulani, amekuwa amepata labda kijeraha hapa, akaamua kuweka labda kibandeji fulani, au akaamua kuweka tuseme nini, plaster labda. Basi akiapia pale, ina maana watu wakimuona, labda vijana wa huku labda Afrika wakimuona, wataona labda ni moja katika fashion kwamba hata kama yeye hana jeraha ataanza kuweka vitu kama vile. Sasa naona moja kwa moja nataka kurudi tena kidogo tu nyuma kwamba hapa ni kwamba utandawazi umekuja kutuandaa sisi tuwe bado ni watumwa. Tumefungwa cheni ya utandawazi ili kila tunakopelekwa lazima tuende. Tunakopelekwa lazima tuende. Kwa hivyo sasa hivi tunaona kwamba na utamaduni nao unachangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza sisi kufuata kila mahali ambapo tunaambiwa lazima tuende. Sasa sijui tuangalie hapa kipengele kinachofuata, pengine uhusiano sasa wa utamaduni, uhusiano wa utamaduni labda na uchumi. Hivi vitu viwili vinaweza kuwa na uhusiano gani?
Tafadhali.
Mm.
Nakubaliana kwa kiasi kikubwa sana na mazungumzo yako, maelezo yako kabla ya swali.
Naam. Mm.
Na kweli lengo tumesema la ulimwengu wa kibepari ni kutawala uchumi wa watu.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ule utandawazi wa kiutamaduni lengo ni kuhudumia uchumi zaidi, na kuna uhusiano mkubwa sana baina ya huo utandawazi wa kiuchumi na wa kiutamaduni.
Ndio. Mm. Mm.
Labda nitoe mfano mdogo tu. Unapopenda mavazi ya watu, ile style ya kuvaa, ina maana utayanunua zaidi.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ukiyanunua, maana yake wao watapata soko.
Unaongeza uchumi wao juu.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo kueneza utamaduni wa watu fulani maana yake ni kufanya kama kuna bidhaa au huduma zinazouzwa zenye kumwelekeza mtu katika huo utamaduni zitakuwa na soko.
Mm.
Ndio tumewahi kudokeza hapa kwamba chakula tutalizungumza, lakini unapopenda vyakula vya kikwao ina maana kwamba wakivileta wao sasa vitakuwa na wateja wake.
Mm.
Kwa hivyo ma supermarket leo hii na bidhaa za kimagharibi ni nyingi, na kwa sababu kuna hiyo kasumba, nimewahi kuigusia hapa, kasumba ya kupenda kufanana nao.
Ukipenda kufanana nao maanake utakuwa na utamaduni wa kikwao.
Mm.
Utamaduni wa kikwao maanake utawarahisisha wao kukufanya wewe ni soko lao rahisi. Kwa hivyo ni kweli kuna uhusiano wa sampuli hiyo, na ukitizama katika hili swala la nyimbo na waimbaji na vijana, ajabu kabisa.
Mm.
Leo hii wewe yapandishe mawaidha katika YouTube yakae hata mwaka mzima, alafu papandishwe nyimbo au msanii kijana wa kisasa, yeye miezi miwili, mwezi mmoja tu, wale watakaofungua wasikilize ile nyimbo watazidi mara kadhaa idadi ya wale wanaosikiliza mawaidha kwa mwaka mzima.
Naam.
Kwa hivyo utaona demand ni kubwa sana ya vijana, na anafanya ni role model kama ulivyotoa mfano, vile anavovaa watapenda kuvaa wenyewe, vile anavovaa watapenda kuvaa pia kama yeye, watanyoa kama yeye.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo anakuwa ni role model, anakuwa na mafollower mamilioni kwa sababu tayari ile kasumba ishaingia. Kwa hivyo nadhani utamaduni una nafasi kubwa sana ya kuathiri maisha ya kiuchumi ya watu.
Mm. Naam.
Naam.
Tunaangalia au tunaona tukirudi nyuma kidogo katika tunasema colonial eras. Tumeona miongoni mwa watu ambao walikuja ni Wafaransa ambao katika mfumo wao wa ukoloni wao walitumia kitu kilichoitwa assimilation policy au ni kumfanya Mwafrika awe kama wao.
Naam.
Kwa hivyo walitumia dhana ya utamaduni zaidi kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanafuata utamaduni wetu. Kwa hivyo walijaribu kutengeneza mazingira ya kwamba ili upate unafuu wa kutopata madhara zaidi katika ukoloni ni lazima ufanane na wao, na wakatoa masharti kwamba lazima ufanye hivi, uvae hivi, lazima uongee lugha hii. Kwa hivyo wakachukua vigezo vyote vya kiutamaduni ili ufanane nao wao, na kama ulivyosema kwamba ili ufanane nao wao, kwa maana lazima utaanza kuwa na demand ya vile vitu ambavyo wanavitumia ili uendelee kuwa karibu nao. Kwa hivyo kipindi kile walitumia kwa nguvu, lakini sasa hivi kwa kuwa haitakiwi tena utumie nguvu, kwa hivyo kaandaliwa utandawazi ili uweze kuwa bakora.
Naam. Naam.
Tunazungumzia kuhusiana na swala zima la elimu sasa katika utandawazi, napo hapa sijui pamekaaje.
Naam. Naam. Katika utamaduni kuna elimu, na mara nyingi tukisema elimu tujue kwamba sasa hivi inafahamika sana hiyo formal education, na hii ni katika kasumba tukuwa nazo.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Ina maana Waafrika walikuwa hawana elimu kabla ya formal education system kuja, lakini ndivyo tulivyoelimishwa, na lazima tuikubali formal education kwa sababu ndio rahisi ya kutufanya sisi tutawaliwe.
Mm.
Sasa hivi sasa si kumtawala binadamu physically, mwili wake, ni kumtawala mentally, yani afikirie kama wanavyofikiria wao, ayaview maisha kama wanavyoview wao, na huu ndio ukoloni mbaya sana wa kutawala bongo la binadamu.
Kweli. Kucheza na akili yake. Mm.
Mwili wake acha uwe huru tu, lakini akili yake iwe imetawaliwa. Na mfano mdogo tu ni ile ufahari wa kumsomesha mtoto nje, namna ulivyokuwa.
Naam.
Sasa ni kweli katika suala la elimu, iko elimu ambayo ni formal education, ambayo ndo hii ya mashuleni yenye nidhamu maalum na miaka maalum, na iko ambayo ni informal na non-formal.
Naam.
Hatuko hapa kuelezea aina za elimu lakini utaona kwamba katika hizi elimu zina misingi ambayo imeasisiwa na watu ambao si sisi wenye malengo.
Naam, za elimu. Mm.
Kibaya zaidi ni kwamba na sasa hivi syllabus na curriculum za kimataifa, kwa mfano Cambridge curriculum imo sasa hivi Tanzania, na sasa hivi una khiari katika shule kwamba umpeleke katika curriculum ya NECTA au ya Cambridge.
Mm. Ndio. Cambridge.
Lakini hata hiyo ya NECTA system ni ile ile. Tutachelewa tu sisi, labda nadharia zimepitwa na wakati, si nyingine bado tunaziimba, kwa sababu kila siku panaibuka nadharia mbalimbali, lakini system ni ile ile.
Mm. Naam. Tunaziendeleza zile za mwanzo tu sisi.
Naam, naam.
Naam.
Na kubwa ni university sasa, maanake ni pale ndo khitam unamalizia.
Mm.
Imeitwa ni university hilo neno kwa sababu tuliwahi kuzungumza katika kipindi cha kwanza kuhusu dhana ya utandawazi.
Naam.
Wengine wamesema utandawazi ni universalization, na tulipozungumza kuhusu cosmo, Cosmopolitan cities.
Mm. Naam.
Cosmos maana yake ni universe. Ina maana unakwenda kusoma elimu ambayo inakubalika kwa viwango vya kimataifa, ndio university, universal.
Yeah.
Kwa hivyo universal ndio ulimwengu, ndio mataifa yote, ni kitu kinachokubalika worldwide. Ni kipi? Ni kile ambacho kimeandaliwa kwa mfumo na utaratibu maalumu. Sasa wewe ukisoma degree yako ya kwanza, kasome ya pili Marekani watakupokea kwa zile result zako, kasome ya tatu Uingereza watakupokea kwa zile result zako, kwa sababu wana vigezo vya kimataifa vya kupima elimu, kwa sababu wameweka utaratibu wa kimataifa. Sasa si kitu kibaya, lakini hakina yote mazuri, na hasa kijana anapokuwa ameingia university bila kuwa ameisoma dini yake, ikiwa ameingia bila kuisoma dini yake, namna atakavyolishwa zile concept ambazo pengine hazina malengo ya kumtambua Mungu.
Naam.
Unajua Uislamu unaamini hakuna mgongano baina ya science na religion.
Naam.
Wao wana historia ya mgongano baina ya science na religion, Ulaya hasa. Haikuwa Uislamu, ilikuwa ni dini nyingine, ikawa against science. Wakaona kwamba, na ndipo utakapofahamu kurise kwa kitu kinachoitwa secularism. Kiarabu wanasema al-ilmaniya, ilmaniya, kuseparate baina ya dini sasa na maisha ya binadamu, dini na elimu, kwamba elimu inahitajia kitu kinachoitwa empirical evidences, na wanasema religion hapana, ni Mungu kasema, hakuna research.
Basi.
Lakini tunapokuja katika Uislamu, ni kweli kwamba kuna mgongano baina ya sayansi na dini? Hapana, bali revelation knowledge ambayo tunaiamini sisi kutokana na wahi imekuja kusapoti, bali kumfungua binadamu akili aweze kufahamu zaidi. Sasa binadamu atafundishwa nadharia za kina Charles Darwin, masala ya evolution of man, atafundishwa nadharia za kina Karl Marx, atafundishwa nadharia za kina Sigmund Freud anayeamini kwamba dini yeye na kina Karl Marx ni opium of the people, yani ni kilevi tu kimeletwa kwa ajili ya kulevya watu.
Naam.
Na kule ndani utaona umaterialism unavocheza katika hili. Sasa akizalishwa mtu pale anakuwa ni pure materialist. Hizo ni athari tunazungumza, mbali na misconception zinazotolewa.
Naam.
Misconception zinazotolewa. Nitakupa mfano. Kuna wakati tulikuwa katika discussion chuoni tukisoma mambo ya sexual harassment, unyanyasaji wa kijinsia, kumchokoza mwanamke, kufanya hivi, mara nyingine kufikia mahala kumbaka. Dokta alikuwa akisimamia discussion ile akawa anaonyesha pamoja na kuwa maana ya sexual harassment inahusu both sides, kwa maana mwanaume na mwanamke wote wanaweza wakafanya, lakini zaidi mwanamke ndiye anayefanyiwa. Mimi nika raise question kumwambia kwamba mbona tunahisi kwamba udhalilishaji mwingi wa kijinsia anaufanya mwanaume wachochewa na mwanamke, kwa maana ya mavazi yake, muonekano wake.
Ndio.
Ile kwa nini tusiite ni sexual harassment? Kwa sababu kabla mwanaume hajambaka mwanamke, mwanamke anakuwa amebaka akili za mwanaume.
Naam, kuna vichocheo.
Naam, yani kambaka kwa sababu kamtoa katika mawazo yake akamfanya focus kwake, hatimaye afikie katika ile conclusion.
Naam. Ndio, ni kweli.
Japo hatutaki kujustify kitendo kile, lakini tunasema kwamba chimbuko ni nini.
Sahihi. Naam.
Na sikutaka kusema kwamba Uislamu umezuia mianya na vyanzo vya tatizo kuhakikisha kwamba anajisitiri vizuri. Yani Mungu anasema kwamba akishajisitiri fala yuudhaina, hawatoudhiwa.
Sahihi.
Kwa hivyo ile harassment unaweza ukaingiza katika neno maudhi, kero anaweza kuipata mwanamke, na Mungu anasema wakijistiri hawatoudhiwa. Kwanza utalinda heshima yako, sababu mtu huanza heshima yeye ili aheshimiwe.
Naam.
Anayekaa mapaja wazi, nusu mapaja yako nje, hajajiheshimu. Kwa hivyo atakayemkosea adabu hakuanzisha jipya. Sasa utaona namna ambavyo dhana zinavyo alipinga kwa kiasi kikubwa kwamba hiyo sio maana ya sexual harassment, wala haingii wala si excuse. Of course si excuse, lakini nataka kusema tu namna zile concept zinavyokuwa fadhfadh tupu.
Naam.
Na hili pengine tunaweza tukaliona katika maswali yako zaidi.
Naam.
Na hasa dhana mbalimbali zinazotangazwa duniani, dhana ya freedom, dhana ya free movement, hizi dhana zinazofundishwa mashuleni, je, zinaeleza ile maana halisi inayokusudiwa yenye manufaa na binadamu? Kwa hivyo naona katika elimu ni moja katika mianya mikubwa sana ya kutawala watu mabongo yao.
Naam.
Naam.
Naam. Tumeangalia kuhusiana na kama ambavyo tumesema kwamba hatutaki tuzungumze sana kuhusiana na hizo aina za elimu ambayo hiyo formal, informal na non formal, lakini labda nikisimama kidogo kwenye hizi elimu mbili hizi ambazo ni formal na informal, tunafahamu kwamba kama kabla labda hawa wakoloni au wazungu hawajatutengenezea au hawajakuja, sisi tulikuwa na mfumo wetu wa kielimu ambao ndio huu, kama ni informal, mtoto anakuwa anapata mafundisho nyumbani ya wazazi, majirani, watu wazima, na pengine mtoto wa kipindi kile na mtoto wa kipindi hiki kama wakiwa pamoja, pengine tabia zao zitakuwa ni tofauti kabisa.
Naam. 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 Naam.
Yule mtoto wa kipindi kile tabia yake itakuwa ni ya kiungwana kiasi fulani, tofauti na huyu mtoto ambaye sasa amelelewa na elimu hii inayoitwa formal. Naweza nikakupa mfano, shekhe, wa kuthibitisha hilo. Tunasafiri katika vyombo vya usafiri kila siku kama daladala kutoka majumbani kwetu kwenda mahali pengine. Unaweza ukakuta labda mtoto au tuseme mwanafunzi amekuwa amekaa labda kwenye kiti, bahati mbaya akaja mzee, lakini akashindwa kufanya heshima labda ya kumpisha kwa sababu tu anasema mimi bwana ni shule labda niko form 6 au niko chuo, huyu mzee amepitwa na wakati, kwa nini mimi? Kwa hivyo nikahisi kwamba labda formal hii elimu ya inayoitwa formal kama vile imeleta sort of kiburi fulani, imeleta namna fulani ya kiburi kuliko ile elimu ambayo tulikuwa labda tunaipata direct kutoka kwa wazazi wetu, ambapo ni informal. Ingawaje formal education sio kwamba ni elimu mbaya kama itakuwa imeenda kutumika vizuri, kwa sababu kama ulivyosema kwamba ndio mfumo ambao ulioko sasa hivi, lakini kwa namna moja sijui kama nitakuwa niko sahihi, naona kama inachochea kiburi zaidi kuliko hii elimu ambayo sasa tumeachana nayo.
Naam.
Naam.
Tabia ya elimu inavyoelezwa lazima i change behavior, kubadilisha maadili ya mtu.
Ndio.
Na bila shaka hapo ndo kwenye tofauti ya msingi baina ya elimu inayokuwa promoted na dini na elimu hizi za kisekula.
Naam. Sawa.
Elimu za kisekula zina promote material zaidi, ni materialism, na upande wa elimu za kidini zaidi utu na ubinadamu. Na ndio maana tukiambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye kaumba. Ikiwa unasoma kwa jina la Mola wako na umesomea udaktari, huwezi ukagoma watu wakafa kwa sababu unataka kuongezewa mshahara. Unaweza ukapigania maslahi yako, lakini si kwa kadri ya kufikia mahala ukadhuru maisha ya binadamu, kwa sababu unaimtizama ni Mungu zaidi. Elimu yako ina mahusiano na tauhidi, kwa hivyo ina guarantee kuchange behavior zaidi.
Naam.
Si kwamba elimu hizi za kisekula hawazungumzi mambo ya ethics na morals katika elimu. Ndio maana sasa hivi kuna akhlaqi kwa namna mbili, kuna maadili kwa namna mbili, maadili ya kitaalamu na maadili general. Kwa hivyo ethics katika professionalism ni kama wewe mwandishi wa habari umesoma ethics zake, umesoma kwamba uwe na maadili gani ya kuandikia waandishi wa habari.
Ndio. Bila shaka. Tumesoma ethics.
Kwa hivyo unaweza ukaambiwa kwamba hapa ulikosea maadili ya taaluma yako.
Naam.
Ualimu unaposoma uwapie vipi mbele ya mwanafunzi, hata kuvaa uvae vipi.
Naam. Naam.
Uweze ukawa ni mwalimu ukaingia darasani na yeboyebo.
Au umevaa katakei. Haiwezekani.
Nakumbuka wakati ule tukifanya kwa mfano field, nilikuwa siwezi kwenda na kanzu. Of course sitaki kuzungumza kwamba ni kosa kuvaa hivi na nini, lakini kwa kuwa kanuni za kijumla za kiualimu zinamtaka mvae shati, suruali na nichomekee pia na viatu vya kufunika, si vya wazi.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo nataka kusema tu kwamba kila taaluma ina maadili yake, lakini hapa umekuja kuzungumzia maadili ya kitaaluma ili kufikia success tu, lakini si kupromote maadili general kwamba suala la kimaadili lazima liambatane na elimu.
Naam.
Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, kwa maana ya kwamba kila utakapokuwa na elimu zaidi utakuwa na maarifa ya Mungu wako Zaidi. Lakini elimu hizi zinatufanya kila tunapokuwa na elimu zaidi tunaweka gap baina ya sisi na Mungu. Haya ndo tunayoyazungumzia kwamba hayapromoti ile elimu huru inayokusudiwa katika Uislamu, na hatimaye mtu anakuwa ni amekoloniwa kiakili, anatizama wanavyotizama wao, anaona wanavyoona wao. Tunasema dunia iko katika mapambano na vita vinavyoitwa the battle of mind, mapambano na vita vya kiakili, kuitawala akili ya binadamu. Ukishamtawala akili yake, atakula kama unavyokula wewe, atavaa kama unavyovaa wewe, atafikiria kama unavyofikiria wewe, ataview maisha kama wewe unavyoona vile. Hatimaye ni rahisi yeye kuwa bidhaa rahisi kwako wewe. Na hichi ndicho kilichotokea na ndicho kinachoendelea. Msomi wetu tunamtarajia kumuona ndani nyumbani kwake kakaa Kimarekani kizungu, nyumba yake namna ilivyokuwa, hata utamaduni wa ile nyumba ukae kivyao, kwa sababu ni msomi. Kwa hivyo hii elimu ina mchango mkubwa katika sura hiyo, na ile informal education tuliokuwa nayo tunaidharau, lakini ndio elimu halisi.
No.
Wanasema elimu ni lifelong process, lakini elimu gani? Informal education haijarasimishwa tu, na ndio maana tunaamini msomi ni yule aliyekwenda darasani, aliyosoma formal education. Lakini ukweli halisi, na hapa tutakuja kuona mchango wa elimu katika kuathiri elimu ya Waislamu ya kimadrasa. Lakini ukweli ni kwamba mtoto wa Kiislamu alikuwa na elimu inayomlinda heshima yake, avae vipi, apike vipi, ahusiane na watu vipi, afanye kazi zile za kiuchumi katika misingi gani. Na elimu iko hapo kwa hakika, kwamba uhakikishe kwamba unaweza kupambana na mazingira yanayokuzunguka. Maana ya elimu ni kuyafahamu mazingira yako na kujua namna ya kuamiliana nayo. Kwa hivyo hatuwezi kusema watu wa pwani hawana elimu kwa sababu walikuwa wakijua kuvua miaka yote. Kwa hivyo wana elimu kuhusu bahari, wamefundishana na ni shughuli ya uchumi. Wakulima wetu hatuwezi kusema hawana elimu, bali ni wamesoma kizazi hadi kizazi kilimo. Na mfano wa mmoja katika madaktari ambaye alikuwa ni mwalimu wetu, yeye alitoka Arusha kwenda mkoa wa Kilimanjaro, wa Tanga kununua shamba. Akanunua shamba akalima mwaka wa kwanza hakupata kitu. Mwaka wa pili hakupata kitu, mwaka wa tatu hakupata kitu. Lakini mwaka wa tatu alipokuwa na gari yake na watu wake, akafuatwa na mkulima mmoja, akamwambia, mzee, unapofanya hivyo utopata, si tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anasema nilipofuata ule ushauri wa yule mkulima, kuanzia mwaka ule nilianza kupata.
Unaona?
Sasa anasema kuna vitu ambavyo haviko documented, lakini ni elimu kubwa.
Naam. Ni kweli.
Sasa mimi natafuta ile sayansi ya kwenye vitabu ya kilimo, lakini nimeipata kwa mkulima ambaye hakwenda shule, lakini ana informal education. Kwa hivyo elimu hii imetufanya tudharau elimu zetu. Sasa zimebaki tu kama kuonyesha utamaduni, elimu yetu katika uchongaji, katika usanifu, imebaki kama vile ya maonesho zaidi, na wala si elimu ile ya kutusaidia katika maisha ya kila siku.
Naam.
Naam.
Naam. Asante sana Shekhe, nadhani ni ujumbe muhimu sana huo kwa sisi, kwa sababu leo hii labda tukichukua tu mfano kijana ametoka mjini, bahati mzuri labda amemaliza shule labda aidha kwa grade yoyote ya form 4 au form 6 na kwa kiwango kikubwa fulani, na akawa ameenda kijijini, basi utakuta anajitenga na pengine na hata wale marafiki zake ambao walikuwa anacheza nao awali, kwa sababu tu kwamba anahisi kwamba mimi sasa siko katika grade au siko katika daraja la kuweza kuwa nao hawa karibu, kwa sababu mimi nimeshakuwa hivi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo wakati huo inawezekana pengine pesa ambayo imemsomesha amefikia hapo ni ile pesa ambayo mama baba wamekuwa wakipata tabu polini, wameng'atwa na manyoka, wamepata ile pesa kwa shida, ndio imemsomesha yeye. Lakini anavyorudi anaona tena yule wazazi anaweza kuwa pengine anawadharau kwa namna moja au nyingine. Pengine huu ndio mfumo ambao hawa watu waliotuandalia huu mfumo wa elimu walitaka na sisi tuishi hivi, kwa sababu sijui kama ni sahihi au ni kweli, nilipata story kwamba kawaida ya Ulaya kama yani wao wanatumia zile aina za familia Kwamba hawatumii sana extended family wao, wanatumia tu kama baba, mama na mtoto wake au na watoto wake, nuclear family.
Nuclear family.
Kama ikitokea mimi na wazazi wangu, yani baba na mama wameshakuwa watu wazima, katika utamaduni wa Kiafrika mimi natamani niishi nao wazazi wangu hapa, niwe nao karibu ili niweze kuwahudumia. Lakini si tu utamaduni wa Kiafrika, lakini nadhani pia ni katika maamrisho ya dini, uwe nao karibu ili wahurumie kama ambavyo wewe walikuhurumia pale awali. Lakini Ulaya napata taarifa kwamba wakishafikia wazee hivi unatakiwa kuwapeleka kwenye kituo maalum cha kulelea wazee. Kwa hivyo wewe utakwenda tu huko kama kutoa msaada tu, lakini hawatakiwa kubughudhi wewe na familia yako, kwa maana wao si katika familia yako wewe. Sasa pengine mfumo huu ndio ambao wanataka sisi tuishi nao kwa kutumia elimu hii ya formal au elimu rasmi labda, kwamba nasi tukiwa tumeadapt hivi tutaanza kuwatenga wazazi wetu, hatimaye utamaduni ule tutakuwa tumepoteza.
Naam. Ukweli ni kwamba hilo ni swala la maadili kama tulivyogusia, na kwa kiasi gani ile elimu inaweza kutengeneza maadili ya mtu ikiwa imetengwa na Mungu na Mungu yuko pembeni, mtu anaweza kuhisi vipi uwajibikaji kwa jamii inayomzunguka, kwamba elimu ni dhamana kapewa kwa ajili ya kusaidia ile jamii, na sisi kwetu ni ibada.
No. No. No.
Kwa hivyo na inatolewa zaka, zakatul ilmi nashruhu, zaka ya elimu ni kuieneza, kufundisha watu. Kwa hiyo nadhani ni maadili. Elimu inapotenganishwa na Mungu inaweza kuleta madhara zaidi kuliko manufaa. Na dunia leo hii tumefikia hapo tulipofikia, vita mbalimbali, uharibifu mbalimbali kwa sababu ya matumizi mabaya ya elimu. Kwa hivyo lazima elimu iambatane na Mungu akasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, kwamba hivi vitu vinakwenda sambamba, bali kama humtambui Mungu, Mungu haitambui hiyo kama ni elimu. Ndio maana innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, kwa sababu haitokuwa na manufaa na binadamu, bali itamdhuru binadamu zaidi. Kwa hiyo matumizi mabaya ya elimu duniani leo hii utaona, na hapa umegusia jambo ambalo linahusu mahusiano ya elimu na uchumi katika masala ya utandawazi.
No.
Tizama kwa mfano leo hii masala ya genetic engineering ni elimu, na masala ya organic foods, vyakula vile vya kiasili ambavyo havina madhara ya binadamu. Leo hii watu wamekaa maabara kwa kupitia elimu wamecreate vitu mbalimbali. Suali ni kwamba vina maslahi na binadamu. Binadamu amekuwa akila sumu sana, akila kemikali sana, lakini dunia ya kibepari inachotizama ni kupata fedha zaidi. Kwa hivyo binadamu anaangamizwa zaidi. Vile vyakula vyetu vya asili na mbegu za asili za kwetu ambazo ni strong zaidi, zina maslahi zaidi ya kiafya, chakula chake ni hiyo organic food. Tunafundishwa kwamba tubadilike, tulete mbegu za kisasa. Na ushawishi unaotolewa ni kwamba zile mbegu za kisasa zinaweza kuzaa kwa muda mfupi zaidi na kwa kiwango kingi zaidi. Sasa mtu kwa kuwa na yeye tayari ana mentality ya kibepari ya kupata zaidi, anatizama mazao ambayo akiyaitia shambani yatazaa haraka na mengi, kwa hivyo atapata zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ukitafuta mahindi ya asili, mpunga wa asili, sijui korosho ya asili, kuna minazi sasa hivi mifupi inachukua muda mfupi ya asili, utakuta ni chache sana.
No.
Ile ya asili mirefu inachukua muda mwingi mpaka azae, mtu hawezi kusubiri, anaona hii ni mara moja. Sasa elimu hii ni kweli ni nzuri na mtu anaona ni maslahi, lakini hao hao waliokuletea mbegu za kisasa wana maradhi ya kisasa ya mbegu zile. Na hayo maradhi wakiamua kuyatibua, wakishayatibua dawa wanayo tayari katika mikoba yao, wanangojea uje kununua tu.
Ah.
Kwa hivyo wanaweza kuchezea uchumi wa walimwengu kupitia kilimo chao, sayansi ya kilimo. Na hili tatizo lipo. Nakumbuka Arusha pale kuna taasisi fulani inahusu mambo ya kilimo na tafiti za kilimo. Wana utaratibu, tuliwahi kumhoji mmoja katika wataalamu, wana utaratibu wa kuhifadhi mbegu za zamani za asili. Kwa hivyo wana portion mbalimbali za mbegu wamehifadhi ili zisitoweke, kwa sababu hatari iliyokuwepo ni kufikia mahali zikatoweka. Na sisi tunadhani kwamba hatuzihitaji, lakini ni utumwa fulani tumefanyiwa.
Tukisha introduce aina mpya ya minazi, kisha ile ya kwetu ikatoweka yote kwa sababu hatuitaki, inachukua muda mrefu sana na mirefu sana na pengine inazaa kidogo. Tunataka mambo ya haraka. Tukishamaliza ya kwetu, ndio utumwa kamili unakuwa umetimia. Vipi? Wakati huo sasa wakileta maradhi, hatuna pa kukimbilia ila kwao watupe dawa ya maradhi yale.
Naam.
Na wao wakisikia njaa tu ya kutunyonya wana introduce maradhi, kisha dawa wanayo. Sasa ndo nataka kusema kwamba elimu ikikosa maadili itakuwa ni kwa madhara ya binadamu, bali itatumika kumtumikisha, kumfanya binadamu ni mtumwa, sio mtu huru wakati huo, na itakuwa ni maangamizo zaidi kuliko kumsaidia binadamu.
Asante sana Shekhe kwa maelezo haya, na pia tumshukuru mtazamaji wetu kwa kuweza kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki ambapo tulikuwa tunagusa au tunazungumzia utandawazi wa kitamaduni. Lakini pia kama ambavyo tunasema kwamba mwisho wa kipindi hiki pia ni mwanzo pia wa vipindi vingine. Tumwahidi tu mtazamaji kwamba bado safari yetu ya kujadili utandawazi bado inaendelea na atarajie mengi zaidi kuyafahamu kutoka katika mada hii ya utandawazi. Nikushukuru sana Sheikh kwa kuwa nami.
Asante sana. Shukrani.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, hivyo ndivyo tunavyomaliza katika kipengele hiki cha utamaduni wa kitamaduni, utandawazi wa kitamaduni, ambapo hivi punde umemsikiliza Sheikh Abdulrazak Amiri akiwa anatoa maelezo ya kina kuhusiana na utandawazi huu wa kitamaduni. Ulikuwa nami Mujahid Rashidi, asante na kwaheri.